Habari hizi zinaelezea jinsi gani ambavyo Mungu aliguswa na kilio cha wana wa Israeli. Lakini kumbuka, wana wa Israeli kuchukuliwa utumwani ilikuwa ni unabii ambao Mungu alizungumza na Ibrahim wakati anamwambia, mimi ni Mungu wako, mimi ni Mungu Mwenyezi ambaye nitakubarikia wewe na kizazi chako chote. Na Mungu akamwambia kizazi chako cha tatu kitachukuliwa, kitapelekwa kwenye mateka, kitakaa utumwani zaidi ya miaka 400. Mungu alikuwa anaongea na Ibrahim wakati wa Ibrahim hana hata Isaka. Mungu alifanya agano na Ibrahim kwamba nitabariki uzao wako, hakuna mtu atakayelionea taifa hili. Lakini alimwambia uzao huu utakapoendelea, kuna kizazi kitachukuliwa utumwani miaka 400. Na hili lilikuja kutimia. Unajua unabii unaweza ukaja kwako sio wa leo ukawa wa muda mrefu. Niliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma, kuna unabii wa aina tatu. Kuna unabii unaotimia hapo ulipo. Kuna unabii wa msimu, yaani Mungu anatoa neno la msimu fulani watu watembee nalo. Kuna unabii ujao, kuna unabii uliopita. Tunaelewa? Mungu akamwambia Ibrahimu hayo, lakini tunaona baadaye yanakuja kutimilika nyakati za Musa. Wakati Mungu amesikia kilio cha wana wa Israeli, anamuita Musa, anamwambia Musa, ninakutuma sasa uende ukawaokoe watu wangu. Musa anajibizana na Mungu. Sasa Mungu ananituma niende, nitawaambiaje kule nakokwenda? Anamwambia ukienda kule waambie wana wa Israeli, mimi niliyekutuma ni Mungu wa baba zao. Baba zao wakina nani wakatajwa pale? Ibrahim, Isaka na Yakobo. Si kila mtu ana agano na Mungu. Mtu mwenye agano ni tofauti na mtu mwingine. Sifa mojawapo ya mtu mwenye agano, wakati fulani hawezi tu kumwombea mtu, anaweza tu akawepo watu wakamtii na kumheshimu na mambo yao yakaenda bila hata kuombewa, kwa sababu ana agano na Mungu tu. Mchungaji mmoja aliwahi kuja hapa siku moja hapo ofisini, akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kanisa langu mimi nalochunga halikui. Kanisa lifanya nini? Halikui. Nina miaka zaidi ya 10, waumini hata 50 tu hawajafika. Sielewi kwa nini nimefunga na kuomba, nimefanya kila kitu. Nikamwambia, sikiliza nikwambie, hii nakupa ni siri kwamba Mungu huwa anatumika na watu wenye agano. Nikamuuliza, wewe uko chini ya nani? Akaeleza yuko chini ya mtu fulani. Nikamwambia, huyo mtu wa Mungu umewahi kwenda kumwelekeza haya? Akasema nafahamu, kwa sababu hata yeye kanisa lake naye halikui. Nikamwambia wote tuko chini ya shida. Sasa nikamwambia wewe nataka ni sababu umekuja nikusaidie. Fanya kazi na mtu ambaye ana agano na Mungu. Sikwambii utoke kwenye dini yako, lakini kama umekuja kwangu, maanake ufuate maelekezo ninayokuelekeza, na utaona huduma yako Mungu anainyanyua. Una huduma nzuri sana, Mungu amekupaka mafuta, lakini hakuna kinachoendelea kwa sababu tu unatumika chini ya mtu asina agano. Nikamfundisha, nikamwelekeza, nikamwambia sana nenda. Alipoenda wiki moja tu baada ya kutoka hapa, kwanza alishangaa kuona waumini walikuwa wametawanyika kanisani wanarudi kanisani, na nilimwambia wataanza kurudi Jumapili inayokuja, utakutana nao kanisani moja baada ya mwingine, wakaanza kurudi. Leo hii sio yule tena, huduma imekuwa, kanisa limekuwa, watu ni wengi, amekuwa na mialiko mingi, watu wanamwalika huku, wanamwalika huku, wanamwalika. Alikuwa hakuna anayefahamu. Unafikiri Siri ni nini? Yuko chini ya mtu mwenye agano. Nikamwambia hivi, kuna watu wajanja kwenye maisha. Unaweza ukatengeneza bomba lako kutokea kule uliko ukalichomeka hapa, ukawa unanyonya upako kutoka kwenye hii madhabahu. Hata kama usali kwenye hili kanisa, hata sio kama wewe sio wa hili kanisa, lakini unaweza ukapata mafuta, upako wa kukusaidia kwenye huduma kwa kukaa chini ya mtu mwenye agano. Basi sasa kule wanaanza kushangaa, mbona huyu jamaa ameinuka ghafla, huduma inaenda? Kuna mtu ambaye yuko chini yake, kuna mentor, kuna baba ambaye yeye ameshampata. Mimi nafurahi tunapoona huduma ile inaenda, kwa sababu mimi naona Mungu wangu anathibitika kwenye huduma zake. Sasa baba mwenye agano Mungu anamtambua, na baba mwenye agano huwa Mungu anajitambulisha kwake. Lile agano ambalo Mungu amejitambulisha kwa huyo baba ndilo litakalowafanya.